Imani yangu kubwa ni kwamba uko vizuri na uko salama popote pale ambako upo. Asante na endelea kuungana nasi ili kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa mbalimbali kutoka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu sana tutazame tetesi na taarifa za usajili hapa nchini Tanzania. Baadhi ya wachezaji wa nchi ya Tanzania wanahusishwa pia kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans. Tuanze na Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi. Tayari inaelezwa kwamba klabu ya Simba imedhamiria kweli kusajili kikosi cha kimataifa mara baada ya kuwa katika mchakato wa kusajili beki matata kutoka katika klabu ya TP Mazembe ya DR Congo, ambako Simba imefanikiwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo pia imejihakikishia nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao, ambako uongozi wa timu hiyo pia tayari umeshaweka wazi kutaka kufanya usajili kabambe wa wachezaji wachache wa kimataifa kuleta ushindani kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Akizungumza pia meneja na wa mshambuliaji wa Simba Mnyarwanda Meddie Kagere Patrick Kagumba ama Kagumba amefunguka kuwa kuna mazungumzo kati yake na uongozi wa Simba juu ya kushusha beki matata kutoka TP Mazembe ili kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Namnukuu meneja huyu anasema, nipo katika mazungumzo na viongozi wa Simba juu ya kuwaleta beki mwenye kiwango cha juu, ambako tayari pia nimeshampata beki huyo anayekipiga katika klabu ya TP Mazembe Engla Ba, japokuwa siwezi kumtaja kwa sasa nani, kwa kuwa sheria inakataza kumtaja mchezaji akiwa bado hajasaini mkataba na timu husika. Mpango ambayo imekamilika, Simba watamsajili beki kutoka TP Mazembe ambaye ana uzoefu mzuri katika mashindano ya kimataifa, kwani timu yake hiyo imeshaweza kushiriki na kufika fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mazungumzo yanakwenda vizuri kati yangu na uongozi wa Simba, na mambo yakikaa sawa basi nitaweka wazi mchezaji huyo na dau watakalolitumia kumsajili. Hayo amezungumza Patrick Kagumba wakati akiweka bayana kuhusiana na mchakato mzima wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kusajili, wakati licha ya mipango mizito ya usajili ambayo imefanywa na mabosi hao wa Simba wakiongozwa na mwekezaji Mohamed Dewji, imebainika kuwa kikosi hicho pia hakitakuwa na namba kubwa sana ya wachezaji wapya watakaosajiliwa, licha ya kwamba wameamua kuweka nguvu kwa wachezaji wachache ambao watawasajili kuweza pia kuongeza ladha pamoja na wakati mzuri pia kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuingia katika wakati mzuri. Lakini mabosi hao wa Simba wamepanga kuwa na kikosi cha wachezaji 28 pekee kwa ajili ya kuweza kuongeza ushindani na namba na kutoa pia mataji. Miongoni mwa wachezaji hao ambao inatajwa kwamba wanaweza kuongezwa ni katika kikosi hicho kitaundwa pia na wachezaji ambao watabakia mwishoni mwa msimu, wale wapya ambao watasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ambao huenda likaanza Agosti mwaka huu mwanzoni, ambako mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, raia wa Afrika ya Kusini, amesema kuwa kwenye kikosi hicho cha msimu ujao kitakuwa na wachezaji wachache na kutokana na nyota hao kutokuzembea pia, badala yake wawe na ushindani ndani kwa ndani. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo nimeona ni vyema pia ikakufikia rasmi popote pale ambako upo, ili kuweza kujua pia kwa kiasi gani mipango na dhamira ya dhati ambayo ipo kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza wachezaji katika kikosi hicho ili pia kuweza kuongeza ushindani, lakini kuweka sawa pia baadhi ya mambo na kuweza kurekebisha baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa na mapungufu katika msimu huu ambao unamalizika kwa kiasi kikubwa. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuongeza ladha pia kwenye Ligi Kuu msimu ujao 2021, lakini pia kuongeza ushindani kunako michuano ya kimataifa kutoka kwa timu ya Tanzania. Anazungumzia wekundu hawa Msimbazi Simba ambao rasmi ni kwamba watashiriki michuano hiyo kama sehemu mojawapo pia ya mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuweza kutoa ubingwa huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, na hivyo amepata tiketi tena ya kushiriki. Lakini pia kumbuka ametinga fainali ya michuano ya klabu ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, kumradhi. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vinawapelekea kuweza kuwa sehemu mojawapo ya kile ambacho wanakifanya kwa kiasi kikubwa huko waendako katika kuhakikisha kwamba mustakabali mzima wa taarifa na kile ambacho kimeenda kuchukua nafasi kwa upande mzima wa usajili. Wekundu hawa Msimbazi Simba wanatajwa kufanya usajili ambao huenda ukawa ni wa viwango vya juu kutokana na kile ambacho wamedhamiria kuweza kukifanya katika msimu ujao wa 2021, lakini pia kunako michuano ya kimataifa. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni vyema pia ukaifahamu kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mchezaji huyo ambaye anatajwa kutokea TP Mazembe, ni beki.
Wakati ambaye atakuja kucheza na kusaidizana na kina Pascal Serge Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni pamoja na Kennedy Juma na kina Yusufu Mlipili katika eneo hilo la beki wa katikati, lakini pia mahususi kabisa kwenye mashindano ya kimataifa, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vinaweza vikaongeza ladha kwa kiasi chake kuelekea katika michuano hiyo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inaratibiwa na CAF, yaani kwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novat, naamini unayo nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuchangia, kuacha maoni yako, lakini pia kuweza kuniambia ni kipi ambacho nadhani kinafanyike zaidi. Awali kulikuwa kuna taarifa kuhitajika kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union, lakini inaonekana kama wameanza kuachana naye ama kumtupia mkono wa kwaheri, na sasa wameanza kuingia kumtaka beki katika nafasi hiyo hiyo, lakini kutokea nje ya Tanzania, kwa maana kwamba wa kimataifa, na beki huyo anadaiwa kwamba atatoka katika klabu ya TP Mazembe. Nadhani atakuwa ni nani? Unaweza pia ukapitia pitia hapo kaniachia maoni yako, baada ya hapo mimi nikasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha weza kuandika. Tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novat, lakini pia unaweza ukatembelea page yetu ya Instagram ya Dream Online TV. Baada ya hapo ukawa sehemu ya familia kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania na ulimwenguni kote kwa ujumla. Nikwambie obrigado.